Karibu sana kwenye taarifa hizi za update kuhusiana na tuzo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo msimu huu wa mwaka 2019 2020 ambao umemalizika na kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa machampioni wa ligi hii ya Vodacom Tanzania Bara, ikiwa ni wanafanya hivyo kwa mara tatu mfululizo, maana tunasema mara tatu mtawalia. Na leo tuzo zimetolewa, na tuzo ambayo ya kwanza iliyotolewa kwa kuna nafasi mbalimbali, kuna tuzo ya bingwa wa ligi kuu, kwa kuna mchezaji bora, mfungaji bora, kiungo bora, mwamuzi bora, golikipa bora, beki bora, pamoja na tuzo nyingine ambazo zilikuwa katika kategori mbalimbali, ambao pia zilikuwa zinatafutwa pia kikosi ambacho ni cha ligi kuu kwa mwaka huu 2019 2020, ukiwa ni msimu huu ambao umemalizika. Na kikosi kipo kwa namna gani? Tuanze kwanza na wachezaji ambao wamelamba tuzo kwa siku ya leo. Mchezaji ambaye alikuwa anatazamwa na wengi, ambaye alichukua pia tuzo katika nafasi mbalimbali, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama amechaguliwa kuwa kiungo bora wa msimu wa mwaka 2019 2020. Mchezaji huyu ni kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tofauti na hiyo pia mchezaji huyu pia amelamba tuzo nyingine ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu tena, akiwa ameondoka na tuzo mbili katika usiku wa leo, ambao katika tuzo hizo ambazo zimefanyika jijini Dar es Salaam. Na katika nafasi mbalimbali ambazo Chama alizokuwa kichuana, alizokuwa kiziwania, alikuwa akishindana na watu mbalimbali. Katika idadi hiyo nikupe idadi na nafasi ambazo alikuwa akishiriki Chama kwenye position hiyo, alikuwa akiwania na nane. Katika nafasi ya kocha bora imekwenda kwa Seven Van de Broek, huyu ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tuzo imechukuliwa na kocha msaidizi Selemani Matola wa Simba ambaye alichukua kwa niaba ya Seven Van de Broek, hakuwepo. Na kocha huyu wa Simba alikuwa akichuana na Hitimana Thierry kutoka Namungo FC pamoja na Aristica Trioba kutoka Azam FC. Tofauti na hiyo, kiungo bora ni Clatous Chota Chama ambaye nimekujuza hapo awali, alikuwa akichuana na kiungo mwingine Lucas Kikoti kutoka Namungo FC na Mapinduzi Balama kutoka Young Africans. Kwa hiyo Clatous Chota Chama yeye amenyakua tuzo hii ya kiungo bora wa msimu katika msimu 2019 2020. Tofauti na hiyo pia palikuwa pana tuzo nyingine ambazo zote zilikuwa zikiwaniwa kwa siku ya leo. Na mchezaji bora, tuzo nyingine ya mchezaji bora ambayo imekwenda kwa Clatous Chota Chama kwa wekundu, ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba huyu, na alikuwa akichuana na Nicholas Wadada kutoka Azam FC na Bakari Mwamnyeto kutoka klabu ya Coastal Union ya pale jijini Tanga. Na tukija kwenye nafasi ya mchezaji chipukizi, na tuzo hii imekwenda kwa Novatus Dismas kutoka Biashara United. Huyu ni mchezaji kule kutoka Biashara United na alikuwa akichuana na wachezaji wawili katika nafasi hiyo, ambapo akichuana na Kelvin Kijiri kutoka KMC FC pamoja na Novatus Dismas kutoka Biashara United. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wameshinda tuzo kulingana na kategori mbalimbali. Tukija kwenye timu yenye nidhamu, timu yenye nidhamu bwana, ni timu ambazo zilikuwa kwanza zikiwania tuzo hiyo ilikuwa ni Coastal Union FC. Na alikuwepo Kagera Sugar, alikuwepo Mwadui FC. Sasa katika tuzo hiyo Mwadui FC, Mwadui FC wameangukia pua na Coastal Union wameangukia pua. Kwa Kagera Sugar wenyewe ndo wamechukua tuzo hiyo ya timu yenye nidhamu. Na kipa bora amechukua Aishi Salum Manula kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na alikuwa akichuana na magolikipa wengine ambao ni Daniel Mgore kutoka Biashara United, Nurdin Balora kutoka Namungo FC ndio alikuwa akichuana nao katika nafasi hiyo. Na mwamuzi bora, tuzo ya mwamuzi bora imetolewa kwa siku wa leo na imekwenda kwa mwamuzi ambaye ni kijana ambao wengi walikuwa wakimtazama kutokana na uchezeshaji wake, namna gani anavyokuwa akichezesha timu pindi akiwa uwanjani, jinsi gani anavyoweza kusimamia mchezo na kumudu. Ni tuzo ambayo imetolewa kwa siku ya leo, ambapo tuzo hiyo ya mwamuzi bora imekwenda kwa tuzo ya mwamuzi bora ni kujuze hapa imekwenda kwa nani? Mbona taarifa hazijakaa vizuri hapa? Kabla sijakwenda kwenye tuzo ya mwamuzi bora, ngoja nikupeleke kwenye kikosi bora cha msimu wa mwaka 2019 2020. Kikosi bora bwana cha mwaka 2019 2020 ni golikipa pale ni Aishi Salum Manula kutoka Simba, Nico Wadada kutoka Azam FC ni beki huyu, David Luhende Kagera Sugar, Bakari Mwamnyeto kutoka Coastal Union, Sergio Pasco Wawa kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba, Zawadi Mauya kutoka Kagera Sugar, Lucas Kikoti kutoka Namungo FC, Clatous Chota Chama ambaye pia kwa siku ya leo amenyakua tuzo mbili akitoka Wekundu wa Msimbazi Simba, Meddie Kagere ni striker pale akiwa anatoka Wekundu wa Msimbazi Simba, John Raphael Bocco kutoka Simba Sport Club, Luis Miquissone kutoka pia Simba Sport Club. Ukijaribu kuangalia kwenye hichi kikosi hapa cha msimu wa mwaka 2019 2020, Simba wao wamewingiza idadi ya wachezaji sita ambao wamepata kuingia kwenye orodha hiyo ya wachezaji bora kikosi cha mwaka 2019 2020 ambao ni Luis Miquissone, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Sergio Pasco Wawa, Aishi Salum Manula ambao wote wameingia katika kikosi hicho cha mwaka 2019 2020. Tuzo heshima ikiambatana na kitita cha shilingi milioni 3 imekwenda kwa mchezaji wa zamani wa Yanga Sunday Manara. Huyu ni mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kucheza soka Ulaya, na huyu Sunday Manara ni baba yake na Haji Manara, ambaye Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitu ambacho ni cha kipekee kuenziwa kwa watu wale ambao kidogo wamecheza kwa muda mrefu katika soka na heshima kuiletea nchi. Beki bora ni Nico Wadada kutoka Azam FC, na Nico Wadada katika amekuwa na ndiye beki bora kwa msimu huu akiwapiga chini David Luhende kutoka Kagera Sugar na Bakari Mwamnyeto kutoka Coastal Union, ambaye Bakari Mwamnyeto tunafahamu kwamba sasa hivi amesajiliwa na klabu ya Yanga, ambao Yanga yenyewe pia imetangaza kuachana na wachezaji wake wawili ambao ni Juma Abdul pamoja na Kelvin Yondani kutokana na kushindwa kufikia makubaliano ya kusaini mkataba mpya. Kwa hiyo kijana huyu Nico Wadada kutoka Azam FC yeye amelamba tuzo ya beki bora kwa msimu 2019 2020. Nilikujuza kwamba nitakukumbusha tuzo ya mwamuzi bora imekwenda kwa Ramadhani Kayoko wa Dar es Salaam ambaye ni mwamuzi bora wa msimu akiwa Piku Ahmed Arijaga na wa Manyara huyu na pamoja na Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka kule Singida. Ukijaribu kuangalia kwenye hii picha hapa, huyu mwamuzi ambaye amechukua tuzo ni kijana. Kwa hapa nitakuwekea picha yake utapata kumuona. Ni kijana ambaye amewapiku watu hawa ambao alikuwa akichuana nao kwa siku ya leo. Tuzo ya mwamuzi msaidizi bora imekwenda kwa Frank Komba wa Dar es Salaam. Amewashinda Abdulaziz Ali wa Arusha na Hamdan Saidi wote wa Mtwara. Kwa hiyo ni katika tuzo hiyo ambayo imetolewa kwa siku ya leo. Kocha Simba nilikujuza pale ndo aliibuka Mchezaji bora chipukizi ni kutoka kule ni Novatus Dismas kutoka Biashara United akiwashinda Kevin Kijiri na wa KMC na Dickson Job kutoka kule katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hizi ni tuzo ambazo zimetolewa usiku wa leo, na Meddie Kagere ndiye alichukua tuzo ya mfungaji bora wa imekuwa kwa Meddie Kagere wa Simba aliyemaliza ligi akiwa na mabao 22. Hizi ni tuzo za usiku huu ambazo zimetolewa kwa siku ya leo ambao nimeendelea kukujuza kutokana na idadi ya tuzo ambazo zimetolewa, na mambo ni mengi na muda ni mchache kweli kweli ambao watu wamekuwa wakizifuatilia na kutaka kujua tuzo hizo zimekuwa je kwa kiwango gani na kitu chochote. Na kama una kitu chochote cha kuuliza unaweza kuuliza hapo chini na nitapita nacho na nitakujibu kulingana na ulichouliza, na komenti zako zitakujia, nitakujibu hapa hapa katika channel hii ya Leo TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu mpya punde tu tunapoziweka. Na kitu kingine ambacho labda sijakukumbusha hapo ambacho ni muhimu sana wewe kukifahamu, ni kitu ambacho ni muhimu sana leo. Suleiman Matola ndiye alimwakilisha kocha Sven van Broek katika tuzo hizo, na pia kipa bora Aishi Manula hakuwepo katika eneo la tukio na tuzo hiyo imewakilishwa mtu ameenda kumchukulia. Na seti ya waamuzi bora katika msimu wa 2019-2020 ni waamuzi ambao walichezesha mchezo baina ya Simba na Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulichezwa kule Morogoro. Waamuzi Abdalla Mwinyi Mkuu, Fernand Chacha, Mohamed Mkono, Athman Lazi wakiwa na tuzo zao za seti bora ya waamuzi walioshinda katika kuchezesha vyema mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ilikuwa ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Walifanya vyema kweli kweli kutokana na kile ambacho walichokifanya. Yanga wenyewe wameambulia milioni 45 kwa kushika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wawakilishi wa washindi wanne wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Namungo FC wamepata zawadi ya nafasi ya pili kwenye tuzo ya ligi kuu zilizofanyika kwa siku ya leo. Pia na wenyewe wamepata tuzo kutokana na kile ambacho walichokifanya kwa siku ya leo na kile ambacho walichokifanya katika msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao umemalizika. Hizo ni tuzo ambazo nimekumbusha kwa siku ya leo ambacho kilichotokea pale katika ukumbi maalum ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kutoa tuzo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Labda kama una swali lolote nikukumbushie hapo, kama hujasubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu mpya. Mchezaji bora wa ligi kuu ni nani? Mchezaji bora wa ligi kuu bwana ni Clatous Chota Chama. Yeye ndio mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu, ambao aliwapiku wachezaji wengine Bakari Mwamnyeto pamoja na Nicolas Wadada, pamoja na mwingine akiwa anauliza kwamba Mungu ni mwema, asante. Hujataja bado mchezaji bora ni yupi? Nimemtaja jamani, ni mchezaji bora ni Clatous Chota Chama. Kitu ambacho sijakujuza hapa ni goli bora la msimu ambalo ndilo taarifa yake ambayo inasubiriwa kwa hamu na wengi kweli kweli kufahamu kwamba goli bora la msimu ni nani, limekwenda kwa nani. Sasa goli bora la msimu ambalo taarifa yake ambayo ninakujuza hapa, huyu ndiye aliyefunga goli bora la msimu, sio mwingine ni tuzo ya goli bora la msimu imekwenda kwa Patson Singala wa Mbeya City, goli aliyofunga JKT Tanzania kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Patson amewapiku Luis Miquissone na Sadala Lipangile. Na huyu ni mchezaji wa Mbeya City kule, yeye ndo amechukua goli bora la msimu. Lile goli kidogo lilipigwa cross akapiga na kisigino, goli likawa limeingia. Jaribu kulisikia hapa, lilikuwa bora la msimu.
Tuzo ya goli bora la msimu. Wanaowania ni Sadala Lipangile, KMC versus Mtibwa Sugar.
Tumbukiza pembeni huku sasa, anaona vizuri.
Hao ndio walikuwa wakiwania tuzo hiyo.
Sejeta pia anaingiza chini chini huku na gonga kisigino kile, anaweka ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa la kisigino.
Kama unasikia hapo.
Sadala Lipangile, beki wa kati ambaye leo kaanzishwa kama mshambuliaji wa kati, anamwonyesha Hererima na Haruna kwamba hakukosea kumtoa beki wa kati na kumweka mshambuliaji wa kati. Mechi yake ya kwanza akicheza kama namba 9 wa timu, imemchukua dakika 18 tu
Luis Jose Miquissone. Simba versus Alliance.
Anaotia Chama Triple C. Chama anampenyezea pasi ile Luis Jose Miquissone. Miquissone baba. Luis Jose Miquissone! Nani anaona kama mimi? Marhaba. Shikamo kaka. Huyu ni Messi au vipi?
Hudson Shikala. Mbeya City versus JKT Tanzania.
Michael Aiden sogea nao chini, nahodha Hassan Mwasapili imegeuka vizuri sana, Shigala super sub blockbuster, kazi ameimaliza vile ambavyo ametumwa na mwalimu Amri Said.
Kama unavyosikia hapo, hilo ndio goli la Patson Shigala ambalo ni Mbeya City aliwafunga JKT Tanzania kwenye mchezo ambao ulisukumizwa katika dimba la Sokoine kule Mbeya. Patson ama Piku Luis Miquissone pamoja na Sadala Lipangwile. Ilikuwa ni goli lililofungwa nje ya 18 kwa umbali, shuti likimshinda golikipa wa JKT Tanzania. Hii ni taarifa ambazo nimekujuza hapa na hali ndivyo ilivyo, na tayari tuzo hizi zimehitimishwa kwa siku hii ya leo, na hizo ndizo nilizokujuza. Nimeshakujuza kikosi bora, na ukijaribu kupitia kwenye hizi taarifa kama hujapata, rudi kwa hapo nyuma kwa kusubscribe na kubonyeza video hii ianze upya, utakuwa umepata taarifa zote ambazo nimekujuza kuhusiana na wachezaji bora, kocha bora, wafungaji bora na watu wote ambao wamechukua tuzo kwa usiku wa leo. Niseme asante kwa muda huu, hadi wakati mwingine.